Katika video hii nitakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya maandishi ukaandika yakawa yamejikunja kama hivi ndani ya Adobe Photoshop. Imekuwa ni changamoto ya watu wengi kuweza kufanya hichi kitu kwa sababu wengi wetu huwa tunapenda kufanya tu kama hivi. Kwa mfano hapa nitaandika neno hivi, muda kama hili, alafu kinachofuatia hapa mtu ata double click kama hivi, then itakuja hii hapa T hii, ata click hapo, kisha hapa kwenye style anaweza akachagua kwa anataka ajikunje labda kwenda juu, akachagua hapa arc, akawa anacheza tuna hizi bend kama hivi unavyoweza kuona. Kwa ukicheza na hizo bend unaweza kuona kama maandishi yanavyokuwa, lakini pia hapa horizontal hivyo. Pia akitaka kubadilisha iwe hivi, kama hivyo unaweza kuona. Lakini yawe yamejikunja kabisa perfect inashindikana kwa sababu mpaka inabidi adjust sana, kwa sometimes inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa nimekuja na trick ambayo itakusaidia wewe kuweza kuyakunja hayo maneno. Ni simple sana. Kwa utakuwa na workspace kama hii, utakuja hapa kwenye hizi shapes, utachagua hii ellipse tool hapa. Baada ya hapo unaweza kuona huku juu kwenye hii ellipse kuna fill nini kila kitu. Hapa kwenye shape sisi tunadili hapo. Kwa hapa kwenye shape ukiopen kuna neno limeandikwa path, wewe utabonyeza hapa kwenye path, itabadilika, itakuwa hivi, itakuwa sio shape tena, itakuwa ni path. Baada ya hapo utashika shift kuweza kufanya hiyo circle yako iwe perfect, then utanani kwenye mouse kama hivi. Yep, kama unaweza kuona tu hivyo. Baada ya hapo unakuwa umeshamaliza kuandaa. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye hii T ambayo ni type tool, hii ya horizontal type tool. Ukija hapa unaweza kuona ikiwa hivi hicho kialama cha kuandikia kinakuwa kimezungushiwa duara, lakini ukileta hapa kinabadilika tena, kinakuwa kama kimekatizwa katikati hivi. Kwa hiyo kikishakuja hivyo ndio kinakuruhusu kuandika. Usiandike kikiwa hivi, uandike kikiwa kimebadilika, kimekuwa kama hivi, then uta click hapa. Unaweza kuona tayari umeweza kutengeneza perfect circle kama hivi. Maandishi yanakuwa yamezunguka kabisa kama hivi, sio kama ile ya mwanzo ambayo tulikuwa tumeifanya. Kwa hapo unaweza ukaedit, uka click kama hivi. Yep, ukaandika tu hapa kama hivyo. Yep, kama hivi maybe. Kwa hapo unaweza ukayazungusha tu. Kikaa hivi, una zoom, kwa hiyo inazunguka kama hivi. Yep. Kwa unaweka pale ambapo wewe unahitaji. Yep, inakuwa inazunguka kwenye hiyo duara. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Kwa hiyo unaweza kuona hivi inakuwa kwenye hiyo duara hivyo. Kwa ndo namna ya kuweza kukunja maandishi kwa kutumia Photoshop kwenye hii ellipse tool, tofauti na ile njia ya mwanzo. Basi kama tuliyo imekusaidia, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare.